Se.
Mazingira yangu kwa sasa ndio haya na
Wewe ni mpenzi wa Samsung sana. Naona
yani naipenda sana kampuni hii. Hii kampuni ya Samsung naipenda sana kwa sababu kidogo ni imara.
hizo zote ni TV au nini hizi?
Yeah, hii ni TV. Hii TV ila sijazichukulia hapo. Na sio moja.
Naona zipo nyingi mpaka kule.
Sio moja, kuna hii hapa, kuna hii, kuna ile, kuna yeah.
Naona mafriji huku.
Yeah, tuna friji hayo. Like hii sio friji, hii ni AC ambayo ni kubwa operator.
Au sio friji? Okay.
Yeah. AC ambayo ni ya kutenga tu sehemu, yani mfumo wa hizi.
See.
Lakini hiyo ni kubwa, ni ya kutenga kama hivi. Basi inafanya kazi. Ina upepo mkali sana ambapo unakuwa wa hapa ni sitting room hapa. Zokaa, hii ni ngazi ya kupanda juu. Kubwa sana, nilikuwa natamani sana.
Yaani mimi naangalia tu material yanayotumika hapa. Hatuyapati.
Naona design ilivyo designiwa hapa. Kiasi kwamba hata mzee anaweza akapanda, haichoshi.
Cheki. Furahi sana kuona mafanikio.
Hii ni sitting room pia. Hii sitting room. Yeah, pia nitakupeleka upande wa vyumba.
Kumbuka mara mwisho mwenyewe nilikuwa narekebisha kule kwa nyumba yangu zote nilichukulia Dubai.
Hizi mimi nimepata China hizi.
China wanazo.
Yeah, wanazo. China, hata mizigo yangu mingi mimi naagiza kutoka China. Naagiza kutoka China moja kwa moja mpaka hapa inafika. Ndio, ukiona upepo wa ndani AC imekushinda ndani, kwa hiyo unaweza ukakaa hapa barazani hapa ukapata upepo wa bahari sasa.
Nyumba kali, nyumba ya kisasa. Huko ndo sehemu pa kukaa kituristi.
Yeah. Ukapata upepo wa bahari.
Kigamboni pia kuna matajiri, naona mjengo huko.
Yeah, bahari ile pale inaonekana tu. Ni mazingira ambayo kidogo ni mazuri. Ni mazuri. Lakini yote najivunia mafanikio ya Mr. Shit.
Kama ni watu wetu tunahitaji pongezi sana. Yaani hii inabidi ikamilike chapu, tufanye bonge la uzinduzi hapa.
Ni kweli.
Lakini
Lakini nakupongeza sana pia kwa kuweza kunishika mkono, kunionyesha njia mpaka hapa nilipofikia.
sasa mimi ninafurahi. Ili kasi inabidi tulizungumze. Nimeona nyumba inaenda mpaka kule.
Ni kubwa, nitakupeleka kote, nitakuzungusha, nitakuonyesha baadhi ya vyumba.
Hii ramani yako hii, hebu tu
Karibu sana.
shukrani sana.
Hapa ndo master sasa. Hiyo ni sehemu ya kuweka makabati ya nguo. Utaona dressing table, nguo chafu, nini vitu kama hivyo, utapanga kabati hapo kwa baadaye. Unaweza kaja hapa nje. Kwa hiyo hii ni swimming pool pia hapo. Kwa unaweza ukawa na sherehe yako siku hiyo. Umeukaribisha Mr.
Kitu hicho.
Shitcoin, njoo bwana. Tule kuku kidogo huko.
Hapa.
Tunakaa tunaangalia familia inaogelea.
Kumbe naona mafundi pia wanaendelea na kazi pia.
Kazi bado.
Na kazi ya garden ile naijua. Maana mwenyewe pale kwangu nina garden kuzilea so poa.
Inachukua changamoto sana.
Garden so poa hizo.
Changamoto sana. Na inabidi uangalizi wa hali ya juu. Kwa sababu nyasi ndio gharama zile. Nyasi gharama, maua gharama.
Nyasi zikipata kuna changamoto fulani inatoka ukimwi wa nini, ukiingia humu unapata tabu kule, lakini naona nyasi zao zipo vizuri.
Unapata tabu. Hizi ziko vizuri.
Zipo vizuri, wako vizuri.
Ziko vizuri.
Itabidi hao mafundi wako niwalete na mimi pale kwangu wanipandie hizi.
Haina shida. Lakini kazi bado inaendelea.
See.
Ni almost
Swimming kali kwanza, yani
kama miezi mitatu hivi pengine nitakuwa nishakamilisha. Swala kumwomba Mungu, kutanguliza ibada mbele kwanza, tuombe Mungu zaidi, kwa sababu hakuna mafanikio.
yeah. We. Mimi nahisi mpaka sasa hivi katika listi ya matrader waliofanikiwa tunamuingiza bilionea mwingine jamani. Nahisi nitangaze rasmi na bilionea mwingine yupo huku.
Pande za Kigamboni Bamba huko.
I say. Hili ni kasi ile, I say. Unaona ukikaa huko umepaki chuma yako pale.
Tajitahidi kidogo. Ya, unaichungulia kama vile
Na zoom chuma yako, I say, hatari sana.
taratibu.
Huko kote inabidi wapande garden, kutatisha sana.
Yeah. Na hakuna kitu nakipenda kama maua.
Hata mimi kwangu pale ni kitu ambacho nazingatia sana maua.
Napenda sana nikikaa nikiangalia maua hivi, kuna namna ninavyojisikia.
Sasa hapo upepo unapiga. Hii tunaita kituristi, expensive shit.
Ingawa tunasema maisha ni mafupi, ingawa anahitaji kufanya yeah, kufanya kitu ambacho
Maisha ni mafupi lakini inabidi ukae sehemu nzuri, uishi sehemu nzuri. Nimependa IC zako umechukua za Samsung, wako vizuri sana hao.
Hapa ni eneo la nje, fence yangu ndo kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo tumejaribu kujitahidi tunavyoishia.
Nimependa nyumba yako. Yeye aliyekutolea hii ramani huyu, itabidi nimtafute.
Huyu jamaa utampata sababu hapo kuna wa Thailand fulani hivi. Ndio. Sometimes to have like this castle, it was my dream.
Kweli kabisa.
Yes, it was my dream for a long time. So I think that now God has blessed me. God has blessed me. First of all, as you have a faith. If you have a faith, everything can done like this. Because yeah, kama una imani uweze kufikia hatua hii tuliyoifikia mpaka sasa hivi.
Lazima uwe na dream. Mimi nione huku swimming kwanza.
Karibu sana. Karibu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza mimi niliweka imani, nikaomba Mungu sana kama nikifika hatua kama hii, hata kabla sijakufahamu niliomba sana nifikie hatua kama hii angalau niwe hata na kibanda sehemu ya kujibanza, lakini sikuweza kwa muda ule, lakini sikufa moyo, niliomba sana kanisani, nimekesha sana, lakini mwisho wa siku Mungu amenisikia nikakutana na wewe. Kwa hiyo mimi kikubwa nachokiamini kwamba waga ni imani. Imani. Na maana singekuwa na imani nilipo kuona mtandaoni, sawa, nisingeweza kuwekeza pesa.
Ni kweli.
Kwa cha kwanza kufanya ni imani kwamba inawezekana. Kweli nikafanya.
Kujaribu kila fursa kitu kizuri sana.
Yes. Yeah.
Sasa wote huwezi kufanikiwa bila kuwa unajaribu fursa mpya, unajifunza huku na kule, na juhudi ile kutokata tamaa.
Lazima ujaribu. Lazima ujaribu. Yeah. Yeah. Yeah.
Maana kumbuka kuna kipindi ambacho tulikuwa tunakufundisha, tulikuwa tuna trade tunapoteza, ila hujawahi kukata tamaa.
Possibility. Yeah.
Na mimi ni kitu ambacho pia kimenipa mafanikio yangu, yaani ile kupoteza afu sikati tamaa, kwa sababu naamini biashara yote ina changamoto zake.
Na changamoto.
Kuna kipindi unakosa, kuna kipindi unapata hivyo, na kuna kipindi utapata, utarecover hivi vitu vyote ambavyo umevipoteza.
Ndio. Unaona kwa mfano pale posta pale. Ni baada ya kufungua saluni ile pale, nilipata changamoto kidogo. Changamoto ilinipata pale, yani biashara kidogo ikawa ni ngumu mpaka nikahisi kwamba labda sasa hii hela kama nimeipoteza hivi. Ikabidi ni focus kwanza kwenye biashara zingine.
Sasa
Kumbe muda ule ningekata tamaa pia, na maana hata wateja ambao nilikuja kuwapata kwa baadaye nisingeweza kuwapata. Lakini nilikaza, nikajipa moyo kwamba hapo itawezekana pengine, lakini ile hela nyingine nikaifocus kwenye biashara zingine. Na maana sina biashara moja, sijakwambia hicho.
Ila nimeona nahisi kupitia hii watu pia watajifunza.
Wote.
Ukifanya trading pale unapopata profit usirudishe sokoni, jifunze kwamba kuwa unatoa hela yako na unafanya maendeleo katika jamii.
Ndio.
Hii ni asset, yani ipo, itakuwepo, japokuwa unatumia gharama nyingi kujenga na nini, lakini mwisho wa siku unakuwa na sehemu yako nzuri ya kupumzika.
Ya kupumzika. Kwa mfano unaona hii trade hii ina maana umetoa ajira kwa watu.
Ni kweli.
Si umenielewa hapo?
Kuna watu sio kwamba walikuwa hawajui trade, walikuwa wanajua, lakini ile kuona kwamba ni sehemu ambako naweza nikajiajiri na nikawa natengeneza kipato, watu walikuwa hawajui.
Wanakuwa wanajua.
Sasa ni trading ya memes coin and shitcoin. Kwa hiyo
Wamefanya. Kwa hiyo ni swala ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu sana kuweza kunijalia kufikia hatua hii niliyoifikia, lakini pia akupe nguvu na maisha marefu. Yeah. Ama tuende tukakae mara moja pale ili tupige pige story mbili tatu, maana siku nyingi.